Heavenly Breath TV.
About sacrifice. Haleluya. Tutajifundisha kidogo kuhusu sacrifice. Tumesaa ongea haya mambo siku nyingi, lakini siku ya leo ningetaka tuiangalie kwa jinsi ya Roho wa Bwana atatusaidia. Haleluya. Na sacrifice ni nini? Sacrifice ni nini? Ndio nilipokuwa nikiangalia dictionary ilikuwa inaniambia it is an act of losing. Hallelujah. Losing or surrendering something. Praise God. It is an act of losing or surrendering something. Sometimes as a penalty. Hallelujah. Wakati mwingine kama kulipia maybe kitu ulifanya. Sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawa naimisika sana. Sikuwa najua kama leo nitakuwa na Bible study, but huu ujumbe ndio ulikuwa umenikujia. Bwana Yesu apewe sifa. Sacrifice ni ile, yani sometimes unapeana kitu hata hujui kama utawahi pata. Haleluya. Wakati mwingine unaachilia, unajua hata kupeana maisha yako, for example, acha nitumie hata familia. Kupeana maisha yako kwa huyo mume na huyo mke wako, kupeana, yani sasa umepeana, kumaanisha sasa ile ingine yote, hata kama kulikuwa na mtu na ndege alikuwa alandi kwenu na helicopter, umeachana. Praise God. Hata kama kulikuwa mola, hata kama kulikuwa mwanaume mwingine alikuwa anakupenda, angeanguka kwenu mpaka na helicopter. Na sasa ulisa peana maisha yako kwa yule, yani hiyo sacrifice. Bwana Yesu apewe sifa. Umeachana na kwa unapita hapa angani. Mombasa only 40 minutes. Huyo mwanaume namwambia maisha yangu niliyapeana. Haleluya. Kwa hivyo sacrifice sometimes sio ile kitu watu tunafikirianga. Ni kwa maana ni kitu mpaka inakuacha na alama. Inakuacha ukiwa unasikia niko na alama. Praise God. Ni kulose friends. Wengine wa maana sana. Nick. Wengine wangekuonyesha connection namna hii namna hii. Saisi ungekuwa na kijob mahali fulani, lakini unakata. Sacrifice. Praise God. Sacrifice. Si Biblia, si sasa it is an act of losing or surrendering something, sometimes as a penalty ya mambo ulifanyia. Praise God. Sasa siku ya leo na uzito unaokuja ukibebana na ile sacrifice. Unajua watu wengine tukiongelelea sacrifice automatically wanaingia upande wa pesa. Hiyo ndio watu hufikiria sana. Unafikiria sacrifice, Nitafute ngiri 10 nikuje nazo niwekelee hapa kwa madhabahu. Ama sijui. Hiyo ndio watu hufikiri sana. Praise God. Lakini kwanza kabisa, what did God do to us? He given his only begotten son. Only. Praise God. Kwa hivyo sasa ile sacrifice yeye alitoa, hakubakisha kitu kwa store, alipeana chochote alikuwa nazo.
kwa sababu yetu. Sasa na wewe, by the way, unawezaje kutoa sacrifice yenye itapendeza Mungu kama wewe mwenyewe hujafanyika dhabihu? Eh? Lazima wewe kwanza ufanyike dhabihu. Wewe mwenyewe sasa ufanyike sacrifice. Ni lazima kwanza wewe mwenyewe uwe umejitoa kama dhabihu kwa Mungu, kama sacrifice. Na by the way, ndio maana sasa saa hiyo hata Roho wa Bwana akikwambia ile flat screen iko kwako, ipeane kwa fulani, hapo sasa huwezi kuwa na uzito. Haleluya. Eh? Ukiambiwa ile transport ulikuwa nayo, wewe tembea miguu, pea fulani hiyo 100 mfee, wewe enda miguu. Kilalis, wewe tembea miguu, si mbali sana Kingston. Hiyo 50 pea fulani, na huku ana kitu ingine, hapo ndipo hautahagiu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana tayari wewe mwenyewe umeshapeana, umeshajifanya, umeshajitoa kama nini? Sacrifice. Lakini sasa kama wewe mwenyewe hujafanyika sacrifice, wawezaje kupea Mungu sacrifice ambayo ni ya kupendeza? Yawezekana? Eh? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ningetaka tu tulilete neno la utangulizi na neno ambalo watu tunalisoma hapa regularly. Romans 12 mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mwenyezi, kwa huruma zake Mungu, itoheni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Mtume Paul analisii kanisa. Kwanza anawaambia ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, muitoeni miili yenu. Praise God. Miili kwanza. Eh? Si kabuti kwanza. Si pesa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Sio samba kwanza. Miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, na sio hai peke yake, takatifu, yenye maana ya kupendeza Mungu. Praise God. Yaani miili yenu kwanza. Hiyo ndio Paulo anatangulia na miili yenu. Ndio sasa. Kwa hivyo wakati unautoa mwili wako kabisa kwa Bwana, wakati umepeana maisha yako yote kwa Bwana, hapo ndipo pia utakatifu inakuja. Haleluya. Hapo ndipo utakatifu inafuatia. So a sacrifice that is holy and acceptable unto God, kwanza inaanzia na nini? Na wewe binafsi. Praise God. Inaanzia na mimi binafsi. Lakini mara nyingi huwa tunafikiri, na ndio maana kuna so many con men and con women kwa matelevision na wapi, kwa sababu anakuambia wewe kuja sijui na udongo huko kwenu, Hiyo udongo kuja umeekelea 100,000 kwa hiyo udongo mkombolewe. Sijakataa. Praise God. Ni kuchukua, amechukua neno la Bwana na akalitwist kidogo, kwa sababu ile kitu inafaa kwanza ni wewe. Angekuambia wewe kwanza, kunja, jitoe kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Haleluya. Alafu tufuatishe hii ingine. Hii ingine sasa ni ya kutusaidia katika vita za kiroho. Haleluya. Mi sisemi kuna mambo ambayo haihitaji utoe kitu unachopenda. Iko mambo mengi sana inakuhitaji wewe utoe kitu unachopenda zaidi, umpee Bwana. Lakini hata Bwana yeye, kwa sababu wewe ndiye anapenda zaidi, wewe ndio wa kwanza, wewe ndiye alikufia. Kwa hivyo wewe ndio unastahili ujitoe kwanza kabisa. Haleluya. Kabla hujatoa hicho unapenda sana kwake, wewe ndiye alikufia. Hakukufa kwa sababu ya 10,000 yenye kwa mfuko wako. Haleluya. Alikufa kwa sababu yako. Kwa hivyo wewe kwanza. Ukisa wewe sasa kujitoa kwanza, vitu vingine zifuatie. Praise God. Na nimekuambia pia huwezi hata pea Mungu ati kitu ya kupendeza kama bado wewe mwenyewe hujajipeana. Ukijipeana, hapo ndipo unaweza peana anything. Hapo ndipo unaweza toa kila kitu kwa nyumba, nyumba yako ibaki ikiwa uwanja bila kuogopa. Haleluya. Lakini saa hii nikikwambia nyumba yako ibaki ikiwa uwanja, utaniambia wewe Martin, wewe. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba sasa wewe unajua ukisajitoa kuwa dhabihu kwa Bwana ni kumaanisha vitu vingine vyote si vya muhimu. Praise God. Na ndio maana pia Mungu kwa hekima yake, kabla hajaachilia hizo vitu unataka sana unatafuta, ana make sure mko sambamba na yeye. Kwa maana wewe ndiye anataka kwanza. Na anajua nikiachilia kitu fulani kwa huyu nimempoteza. Kwa hivyo kwa hekima ya Mungu hawezi achilia. Praise God. Si Galatians 4, si ndio inasema mtoto wakati wote, iwapo mrithi wakati wowote ni mtoto, yeye yu sawa sawa na nani? Na watumwa wa ile mboma. Kama vile mtumwa hawezi achiliwa aendeshe Range Rover iko hapo, pia kwa sababu ni mtoto, baba yake anamwambia no. Lakini baba yake anajua wakati itafi huyu aendeshe bila kusumbuliwa na mtu. Lakini wakati ule yeye ni sawasawa na mtumwa. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, wakati wote wa ambapo sisi tu wana bado hatujafikiwa kiwango ya kuitwa sons, sasa tuingie kiwango ile ya kurithi. Kuna mambo Mungu hawezi asilia kwetu. Praise God. Kwa sababu anajua automatically nikiachilia hii tumepoteana na Martin. Nikiachilia neema ya Martin sasa aanze kufurahi venye anataka. Kwanza siku ya Jumapili ndio huyo na Kenyanza huko Mombasa. Anasema sasa wacha nimwekee kidogo huyu, ili sasa wakati wa Kenyanza atajuaga ni wa Thursday, Sunday ni wapi? Kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Juu pia kwenda Mombasa uogelee na maji ya chumvi si dhambi, lakini inategemea vile umeifa, inategemea na unaifanya jinsi gani. Tunaelewana? Si vibaya kwenda huko uingie kwa hoteli 5 star Ukule hapo na ufurahie hapo. Si dhambi, lakini yategemea waifanya kwa njia gani. Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo hiyo tu ni utangulizi ya kwamba wakati tunaongelelea dhabihu ama sacrifice, ni lazima tuelewe ya kwamba ile inayotangulia ni mimi mwenyewe kama Martin. Mimi ndio ile sacrifice ambayo Mungu angependa zaidi. Haleluya. Ni kwa maana sasa nikiwa ile sacrifice anapenda sasa, nikiwa tayari nimejipeana kwake sasa, anaweza akanifanya vile anataka. Anaweza kuniambia, wewe si ulikuwa engineer? Sasa nataka uhubiri injili na tusibisane, wachana na kazi hiyo ya ngiri 200 ulikuwa unaitiwa, na ung'ang'ane kuhubiri injili juu tayari wewe sasa umeshajipeana. Lakini kama hujajipeana na Mungu anakuja kukuambia uache kazi ya 250K ukahubiri, wewe unaenda kwa basi huko unaambia watu haleluya, ninaitwa Engineer Martin na nimeacha kazi juzi ili nihubiri injili. Na makanga hapo wameandika gari huko, no working, no preaching, mpaka ni kuwabembeleza, unawabembeleza uhubiri. Inawezekana? Lazima uwe kwanza wewe umejipeana. Haleluya. Lakini kama hujajipeana, ai, mtapigana mieleka hapo na Mungu kiasi. Ili maybe ukuje kukubali kitu kama hiyo. Wengine wetu hatuingizangwi kwa injili kwa uzuri. Haujui? Sio wote wale uitwa wanaitika, hey, Martin, hey, twende ukahubiri injili. Si wote. Kuna wengine Mungu anakanyanganga kabisa mpaka wanaingilia mahali hawangeweza kuingililia. Ndio uhubiri injili. So long as unahubiri injili ya Kristo. Si waporaji. Tuweke waporaji kando. Nimekuambia so long as unahubiri injili ya mbinguni, ya kupeleka watu mbinguni, ya kuokoa mioyo. Sio wengi husema yes. Ni kupelekana wanapelekananga hivi na Mungu, baadaye wakifika huko mbele wanaendelea. Praise God. Kwa maana si rahisi. Nicholas, ni rahisi kuhubiri injili? Wakati umeenda mission na huku Ukambani na mahali kwingine kidogo hivi, you are a best, you are a good and example. Si kwingine ulienda kwa gharama zako na ukarudi kwa gharama zako. Kwingine ulitembea kwa gharama zako na ukarudi kwa gharama zako. Na ukifikiri mambo itakuwa mazuri hapo Monday, hata inakauka. Hapo ndipo unakumbuka, kitu fulani sikuwa nimefanya. Haleluya. Ni gharama. Na ndio maana ni lazima kwanza ujitoe wewe mwenyewe kwa dhabihu. Haleluya. Na si kumaanisha basi bado tukijitoa kuwa dhabihu kwa Mungu ati tutaishi hivyo. No. Mungu si mwizi. Haleluya. Ningetaka tuangalie maandiko kwa tuone vile wale watu wamesaa wajitoa kuwa dhabihu wengine Mungu aliwafanya namna gani. Genesis 31 mstari wa 38. Genesis 31 kuanzia 38. Ndanda Nancy, karibu sana, tumekuona.
Karibu sana sana. Biblia inasema miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilicholaluliwa samahani, hii imepotea kidogo. Biblia inasema mstari wa 39, kilicholaluliwa na hayawani sikukuletea, mimi mwenyewe nimetoa hasara yake. Wewe umekaidi katika mkono wangu, umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu mchana, hii ilikuwa hali yangu mchana, jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka angalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona. Hebu sikiza hapo. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Praise God. Hallelujah. Sasa hapa huyu ni mtu anaitwa nani? Huyu ni Yakobo. Hallelujah. Biblia anajaribu kuelezea Laban ile safari wameenda na yeye. Juu Laban yeye anaona tu Yakobo, anaona akona wake, sijui akona ng'ombe na mbuzi, akona mali mingi. Hiyo ndio tu anajaribu kuona. Lakini sasa Yakobo akamwambia, wacha nikuelezee hii safari tumekuja na wewe mpaka tukafika hapa niko leo. Akasema wacha nikuelezee hii safari imekuwa ni safari ya aina gani. Jinsi tumekuja na wewe, hii safari ningetaka uelewe imekuwa safari ya aina gani wewe Laban. Hata kama umekuwa mbosi wangu, leo kaa hapa tuelezane. Haleluya. Akamwambia kitu ya kwanza, mimi nikiwa kwako mifugo wa kike hawakuharibu mimba. Yaani kuna venye alipeleka wale wako na mimba hapa polepole na wale wanaenda haraka haraka. Kuna venye alipanga hiyo kazi ndio kuende mambo sawa sawa. Akamwambia pia kama kuna mnyama angekuliwa aidha mchana ama usiku akipotea, wewe hukutaka kujua ni usiku alipotea ama ni mchana, ulimdai mikononi mwangu. Haleluya. Anajaribu kumueleza vile wamekuja. Ulimdai kumaanisha hiyo kama alikuwa ameajiriwa 20,000, anaambiwa mbuzi ni wa 5,000, huyu amekufa. Kwa hivyo ngiri 15 inaenda. Hiyo ndio maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaendelea hivyo. Akamwambia tena, wewe nimekaa kwako miaka ngapi? 20. Miaka 14 nimefanya kwa sababu ya hawa wasichana wako. Miaka ingine 6 ni kwa sababu ya hii mali niko naye hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Pia anamwambia, ukisoma hapo utasikia hata anamwambia wewe kwanza si mtu mzuri, umebadili mshahara wangu mara kama 10 ukiwa unabadilisha. Tulielewanwa jana, hii mwezi utakuwa unanilipa 50,000. Tukienda kumalizia unaniambia hapana, nakupea 30. Bwana Yesu apewe sifa.
Mshahara yako ni 30. Tunakaa chini tena tunarekebisha, tukifika huko mbele wananiambia hapana. Ehe, sio hiyo. Sasa nataka uone the sacrifice yenye huyu jamaa alifanya. Kwanza kabisa alikuwa amejitoa kwa Labani. Yeye mwenyewe alikuwa dhabihu kwa Labani. Sijui kama my friend Baka anaeleza vizuri, anasema usiku jua lilinichoma. No, mchana jua lilinichoma. Usiku mpaka usingizi uliniondoka machoni. Yaani nikiwa nimekesa nikiangalia mifugo na kasi ya Labani. Jamaa alikuwa amejitoa kama dhabihu. Praise God. Haleluya. Kwa hivyo unaposikia ati Labani alikuwa na ng'ombe na mbuzi na akapewa sijui wake wawili kwa Labani. Alipewa bure? Alikuwa amepewa bure? Aya, wacha tukuje kwa Mungu pia. Alikuwa amepokea vitu kwa Mungu bure? Yakobo. Hata kwa Mungu mwenyewe Yakobo hakuwa amepokea vitu bure. Haleluya. Alikuwa amejitoa. Miaka 14. Saa hii ati nikwambie kwa sababu ya msichana wangu nataka hiyo kazi yako. Wewe ukichapa mshahara ni kwangu. 7 years. Ile ninakubakisia ni chakula tu, lakini ingine yote kwa my account. Miaka 7 ikiisha, sasa ukuje tukae hapa tuongelelee mambo ya msichana wangu. Ni wangapi wanaweza kubali hiyo maneno siku ya leo? Hata wale vijana wajaoa hapa, nani ako tayari? Unajua wengine tumeoa. Nani ako tayari miaka 7? Pesa inaenda kwa Mama Grace. Miaka 7. Yaani haleluya. Akaunti ya Mama Grace tu ni chuchuchu, chuchuchu, chuchu, kila mwezi. Ni rahisi? Na ikiisha anaambiwa hata hatukuwa tumeongelea Grace, tulikuwa tumeongelea Damaris. Sasa unajua huyu jamaa ndivyo alifanyiwa. Okay, nafanya tu mfano. Jamaa alifanyiwa hivyo. Ati miaka 7 inaisha akiwa anachomwa na jua mchana na baridi imemtoka usiku akifanyia msichana, anaambiwa kwanza sio yeye sasa. Guy, huyo jamaa alikuwa na moyo mzuri. Haleluya. Huyo jamaa alikuwa na moyo mzuri. Anachapa ingine sapa ili apate kile alikuwa anataka. Kwa hivyo unaona hiyo miaka 14 hakufanya kwa sababu ya Lea. Hiyo miaka 14 yote alifanya kwa sababu ya Rachel aliyependa. Otherwise kama ingekuwa ni Lea hata moja angefanya. Haleluya. Lea ni kusukumwa, alisukumwa. Praise God. Haleluya. Na bado unajua kuna watu usukumwa waondokee baraka zao. Lea alikuwa amesukumwa pia na Rachel aondokee baraka za kuleta Mwokozi. Unajua Mwokozi amepitia kwa Lea. Hajapitia kwa Rachel by the way. Hata kama alikuwa anapendwa na Yakobo. Yesu Kristo laini yake ni ya Lea. Praise God. Na wale mumesukumwa kwa baraka zenu zirejeshwe. Haleluya. Nasema wale mmesukumwa zirejeshwe kwa jina la Yesu. Juu kuna wengine pia wao wanasukumwa. Mungu alifanya maneno yake pia hapo. Si Labani peke yake alikuwa anafanya. Kuna mambo Mungu pia alifanya hapo ili Mwokozi alikuwa apitie kwa Lea. Praise God. Sasa huyu jamaa akafanya hivi vyote. Maisha yake yote ikawa ya uchungu.
Lakini sasa imefika wakati Mungu anataka ampe pumziko sasa. Praise God. Ni kwa maana tayari hii mambo yote umepitia huko jangwani, kulisha kondoo, kufanya nini, sijui nini nini, wake umepata kwa shida, mpaka watu bado wanakuangalia vibaya. Sasa ningetaka upate pumziko. Mungu akataka sasa kupea Yakobo pumziko. Mungu si mwizi, ndio nimekuambia. Ati uteseke miaka yote. Inafika mahali sasa anaachilia. Hata we usikie dunia hii iko sawa. Haleluya. Lakini kabla ya hapo nimekuambia ni sacrifice. Kwa hivyo sacrifice ile ya kwanza kabisa ni wewe. Wewe ndio sacrifice kwa Mungu. Vitu vingine unaona kama sasa vile pia anakuambia seek first the kingdom. Alafu anakuambia hizi vitu vingine sasa wewe nitakuongezea ukishapata kingdom. Hata wewe sasa after we have become a sacrifice to him, that is when now you had other sacrifices unto him. Hapo ndipo unaongezeanga zingine sasa. Haleluya. Lakini sasa sisi tunataka zile za kuongezea kwanza, na hatutaki sisi wenyewe kujipeana. Haleluya. Na ni kwa nini? Kwa sababu mimi Martin nilisikia nikitoa ngiri 100 kwa Mungu ati nitafunguliwa. Kwa umaskini sasa nikae tajiri, nianze kuendesha magari, si vibaya. Lakini si kutoa kwa sababu mimi nimejitoa sacrifice kwake. Nilijitoa kwa sababu ya faida yenye nitapata. Na ndio maana watu sasa hapo ndipo tumeanguka mtihani. Bwana Yesu apewe sifa. Faida yake basi umetoa hizo vitu kwa sababu ya faida yenye utapata. Na wewe apoteze huo uhai wako. Yeye naye atapata nini kwako? Yeye ako na haja na kupata wewe. Akikupata sasa vitu zingine sasa zifanyike. Praise God. Unajua kama Jacob hakuwa anakimbizwa kimbizwa huku na kule, maybe hata angeelewa Mungu ni nani. Maybe hata angepata nafasi ya kunyenyekea. Lakini kwa sababu ya kukaa kila wakati we hata wasichana ujue ni wetu we praise God. Ndugu wanapitia hapo, wanamwambia ndugu za wasichana wanapita hapo na kiburi, si ni watoto wa tajiri, wanapita hapo na kiburi, wanamwambia hata hii mali uko nayo yote ujue ni ya baba yetu. Huyo jamaa angekuwa na basi ya Mungu, lakini kwa sababu ya kukaa kidunga dungwa miiba ndiye alikuwa ananyenyekea kwa Mungu. Praise God. Hata wewe kubali miiba ya wakati huu, jitoe kuwe dhabihu. Nimekuambia miiba ya wakati huu ikubali. Usipoikubali kwa wakati huu, sasa huko mbele kutakuwaje? Utanyenyekea aje kwa Mungu? Na wewe ndio Mungu anataka. Karumbeta ikipigwa saa hii, Mungu anataka ufike mbinguni. Wokovu wetu ni ili tufike mbinguni. Praise God. Wokovu wetu Mungu ametuita ili siku moja tuketi na yeye kwa meza, tule na tunywe na yeye. Ndio maana ametuita. Hajatuita ili tuendeshe magari makubwa na nini na whatever, tukitoka hapa duniani tupate kiti yetu mbinguni. Hakuna. Hapana. Ametuita hata kama tutaendesha magari makubwa hapa, lakini tukifika mbinguni tuko kwa karamu na yeye. Hiyo ndio sababu kubwa. Haleluya. Najua imani inaweza pungua kiasi kwa sababu that is the truth. Juu sasa hata tukikuja hapa tuhubiri Injili, tuinue hizi vitu juu hivi, ni vile imewaka moto, but finally tutafika, tutaenda wapi tukitoka hapa duniani? Tutakuwa wageni wa nani? Haleluya. Miaka inasonga. Miaka 5 hapo imepita. Grace, ulikuwa na miaka ngapi? Miaka 5 imepita. Sasa ukitaka kujua inasonga, Angalia hiyo wakati huo na leo. Alafu urudi uweke ingine 5 hapo mbele. Uanze kupiga picha fulani. Usipige tu picha ya vitu mzuri peke yake. Haleluya. Jaribu kuangalia tunaenda wapi. Bado miaka inasonga, masiku inasonga. Kwa hivyo ni dhabihu iliyo hai. Na hiyo dhabihu nimekuambia kwanza kabisa ni wewe. Kabla hujafikiria kumleta ng'ombe hapa, jilete wewe kwanza. Praise God. Sasa ukileta ng'ombe hapo ndipo hata mbinguni imekubalika. Unajua naweza hata nikafanya mambo mengi sana hapa lakini mbinguni haijakubalika. Nyinyi ndio mtaona tu. Muone Martin hala. Kwani Martin amenunua viti yote ya kanisa na mpige makofi. Lakini mbingu ikiangalia inasema, woi, mwanangu amepotea huyu. Nikupotea anapotea. Yaani mbinguni kule wako na huruma, wanaona wanapoteza. Lakini nyinyi mnaona, he, makofi sangwe vigeregere. Juu ya dunia ndivyo ilivyo. Haleluya. Nimefanya tu kama vile mwanasiasa anaweza kuja hapa atununulie vitu mpya na instrument mpya. Hivyo ndivyo tu bado nimefanya. Lakini moyo wangu uko mbali na Mungu. Praise God. Si John 3:16, si kwani Mungu alifanya nini? Si mtoto wake alipeana kwanza. Mungu akitaka hii dunia alipeana mtoto wake kwanza. Ndio sasa sisi tukusanywe kwake. Na sisi sasa it is two way traffic. Na sisi sasa tunastahili kujipeana kwa huyo mtoto sasa. Nimekuambia it is two way traffic. Alipeana na sisi sasa tunastahili kujipeana. Tukishajipeana mambo inakuwa sawa. Na nimekuambia vizuri, vitu mingi duniani hii tunafanyanga, na ndio maana tumeanguka hata kwa tithe, hata kwa giving. Kwa sababu tithe wewe unapeana ukiangalia faida yake. Amesema aje? Amesema milango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni itafunguliwa, amwage mali mpaka nikose mahali pa kuweka. Wacha niitoe. Unatoa, unatoa, unatoa kwa sababu ya hiyo. Sio hiyo peke yake. Haleluya. Toa kwa sababu unampenda. Kwa sababu wewe ulijitoa kwake kwanza. Praise God. Lakini sasa ukitoa ni kwa sababu ya ile faida iko pale, hiyo umefanya tu kama vile mtu mwingine yote anaweza akafanya. Haleluya. Hata Waislamu hufanya hivyo. Hata Wahindi hufanya hivyo, wanasaidia watu. Na ni kweli, by the way, hata hiyo ina work. Juu wamebarikiwa, si wamebarikiwa? Wamebarikiwa. Si tukijenga kanisa tukiwa sijui watu 1,000 tunang'ang'ana tujenge kanisa iendelee. Muislamu mmoja tu anajenga msikiti ya 30 million. Nani stop? Nani stop? Engineer ndiye anasimamisha, asema hapo 21 days kusikue mtu kwa construction. Lakini otherwise kama engineer hajasimamisha kwa sababu ya hali ya mjengo ni nani stop? 30 million and they are blessed. Praise God. Kwa mambo ya mali ya dunia hii. So hata kama tunafanya hivyo, lazima tujiulize ni nini tumefanya tofauti kidogo na ile ya dunia. Ile tofauti kidogo na ile ya dunia ni kupeana moyo wako kwa Kristo. Ni kujitoa wewe kama dhabihu iliyo hai. Haleluya. Ni kuchukia dhambi. Haleluya. Ni kuacha usherati. Hiyo ni sacrifice. Ni kukwama na mke wako. Hiyo ni sacrifice. Uamue mimi Nilipeana maisha yangu kwa mke wako, that is a sacrifice. Mimi nilipeana maisha yangu kwa mume wangu, that is a sacrifice. Period. Hallelujah. Mimi nilipeana maisha yangu kwa Yesu na ni Yesu. Hata kukikuja mahali ingine ya kando, sitafuata. Hata kama nitapewa kazi in favor of, unajua hata vijana siku hizi, Celestine, kuna watu si wasichana peke yako wanapewa kazi in favor of, hata vijana. Anaangaliwa vizuri na madamu ako na pesa hivi, anaona huyu akiwa kwa kampuni wangu si mambo na kazi peke yake, pia mimi nitakuwa salama na yeye. Unapewa kazi? No, ni sacrifice. Unasema mimi hii sitafuata. Si Joseph alifanya hivyo? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. It is a sacrifice. Na ndio maana kwa nini familia zingine mingi tunakaa na vita nyingi? Ni kwa sababu kila mtu hajawahi shika laini yake aseme I must sacrifice to this family. Mwingine aseme the same. Hiyo familia itasonga. Lakini kiburi ikiwa kwa hiyo mboma itaenda mahali. Ni wakati wa kuweka kila kitu kando na kukua dhabihu iliyo hai to that family, to that man, to that woman. Be a sacrifice. Hallelujah. Eh? Wase, Mboni na Omoskuyu. Nasikia? Is to be a sacrifice. Ni kukua sacrifice kwa hizo familia zetu. Hallelujah. Eh. Na hiyo sacrifice ndio inavunga macho ingi, inavunga macho sasa. Inavunga juu huko nje kuna walembo. Hallelujah. Si kusema wako wako. Hata Celestine ile siku unaoa usidhani utakuwa umeoa malaika. Utatokelezea huko nje uone mamalaika huko sasa. Uanze kusitwa. Unaangalia nyumbani, unaangalia kule unasitwa. Ni nyumbani ama. Hallelujah. So it is a sacrifice. Hiyo sacrifice ndio inafunga macho. Unakaa kwako sasa. Hey. Na hapo ndipo tunaona mbingu. Hallelujah. Hapo ndipo tunafanya nini? Tunaona mbingu. Ay. Maandiko iko hapa mingi lakini sitaki kuisoma. Hallelujah. Sababu ya muda. Ningetaka tu tusome 2 Corinthians 12. Wacha nifunge na hiyo. James, ukifika hapo mbele yangu nisomee. 2 Corinthians 12. Ningetaka usome haraka haraka mpaka mstari ya 9. From verse 1 to
Amen. Tunasoma Wakorintho wa pili kifungu nicho cha 12. Mstari ni huo wa kwanza. Neno linasema hivi: sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili pia sijui, Mungu anajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbinguni ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo mwanadamu hayajajua ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu ninasema ukweli. Lakini najizuia ili mtu asihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Huyu ni Paul. Na anajaribu kusema anajua mtu mmoja ambaye alisafiri mpaka mbingu ya tatu. Lakini ukweli kabisa anaongea kuhusu habari zake yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na juu sitaki kupambanua sana, nataka nimalizie hapo kuanzia mstari wa 7 hapo, ambapo I think ni kuanzia mstari wa 7 anaposema ati kwa sababu ya mambo hayo Mungu alikuwa amemfanyia mambo ya ajabu, akapewa na mjumbe wa Setani katika, yani muiba katika mwili wake. Praise God. Huyo muiba ni wa kumkumbusha na kutaka mbinguni. Haleluya. Paul na kutaka mbinguni ulikuwa muiba. Na kwa maana Mungu alikuwa anataka huyu mtu akuwe sacrifice, na amemtumia kwa njia kubwa, na anataka akuwe sacrifice kwa hata kwetu sisi. You know, Paul is a sacrifice even unto us. Juu sasa kama angeandika mambo kama haya tungejua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu jamaa Mungu akampa mjumbe, sio Shetani. Mungu, mjumbe wa Shetani, muiba kwa mwili wake, ili akikimbia sana muiba ikiduka, anakumbuka anahitajika mbinguni. Anamulilia Baba, anamwambia huyu Baba, nimehubiri kweli, viwete wametembea huko, hata wafu wamefufuka, lakini hii kitu inaniumiza. Badala ya Mungu aondoe, anamwambia the grace is sufficient. Why? Na kuhitaji mbinguni. Wewe ndio nataka Paul, hata sio wale unahubiria. Wahubirie, wajue ukweli, wanapoingia mbinguni na wewe uingie. Haleluya. Kwa hivyo huu mjumbe siondoi. Ile kitu naachilia tu ni neema tu. Neema. Watu wanaona umefurahi, umefurahi, lakini ukienda kwako jioni unaanza kusikia Lakini huku umefurahi kabisa. Lakini akienda kwake jioni, kwanza akienda kuoga, ile mwiba inaanza kudunga. Anasema oi Ngai. Sauti inamwambia huko, the grace is sufficient. So huyo mtu angeondoka kwa njia za Mungu. Praise God. Ndio nimekuambia amua leo. Haleluya. Amua lini? Leo, si kesho. Sorry. Amua leo kuwa dhabihu iliyo hai. Decide your destiny today. Decide your destiny today. Decide your destiny today. Wherever you shall be. Leo. Ni leo. Bwana Yesu apewe sifa. Not tomorrow. Amua leo kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Jipeleke kwa Bwana ukuwe dhabihu iliyo hai.
Hapo ndipo utaanza kufunguka macho. Hapo ndipo utaanza kuelewa mbingu ni nini. Otherwise, sitaki kuendelea hata na maandiko mengine kama ilikuwa. Muda umeenda sana. Haleluya. Kwa hivyo amua leo. Useme kuanzia leo mimi nimejitoa kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Hapo ndipo kuamka saa 9 usiku haitakuwa shida. Hata alamu haitalia. Maybe kabla haijalia utakuwa umeamka. Because you are the sacrifice. Hallelujah. Lakini kama wewe sio sacrifice, hata hiyo alamu utafinya. Kwa sababu hujafanyika sacrifice. But if you are sacrifice, even if people ring, you will be alive. Hata wewe ndio utakuwa unaisima sasa isikusumbue unaomba. Hallelujah. Decide your destiny today. Nimemalizia.